Naam, kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Tunaendelea na darasa letu la herufi na sifa na tabia, na sasa tuko kwenye herufi R, mwanamke. Ikiwa kama mtoto wa kike na amezaliwa amepewa jina linaloanza na herufi R, hatofautiani sana na mtoto wa kiume, kwa sababu pia tunasema kwamba akiwa mdogo anaweza kuwa na changamoto nyingi za magonjwa, lakini kama atazikosa udogoni, basi zitakuja sana ukubwani. Hii pia ipo hivyo, ina maana kwamba anaweza kuugua sana udogoni, au akiishi vizuri udogoni ataugua sana ukubwani. Magonjwa yasiyoeleweka eleweka, magonjwa yasiyopatikana majibu kwa haraka. Hiki ni kitu ambacho kinampata sana binti yoyote atakayepewa jina linaloanza na herufi R. Na niseme kitu kimoja hapa, kumbuka Mwajabu, Mwajabu. Ukitaja Mwajabu hakuna R, lakini Mwajabu ni R, kwa sababu Mwajabu anatokana na mwezi Rajabu. Kama angekuwa wa kiume angeitwa Rajabu, ila kwa kuwa ni wa kike ndio maana amemuita Mwajabu. Mkumbuke RKK ni mtafiti. Sasa kama RKK ni mtafiti, nawaletea utafiti kwa sababu kuna vitu ambavyo mmevizoea nyinyi kwamba herufi ya kwanza jina lako, herufi ya kwanza jina lako. Hata RKK anakwenda katika herufi ya kwanza jina lako, lakini katika utafiti uliofanywa sio kwa kuklemisha tu, kwa sababu watu wa kale kwenye vitabu mbalimbali vya nyota walisema herufi ya kwanza jina lako unaweza kupata nyota yako. RKK akabaki hivyo. No. RKK alijituma kufanya utafiti, kumbuka, katika muda wa miaka 7. Kwa hiyo Mwajabu anaingia kwenye herufi R. Hivyo basi kwamba kama atakuwa amezaliwa akiwa mtoto mdogo sana, anaweza kuanza kuugua kuanzia uchanga wake au miaka 2, 3, 4, 5, au Mungu akamvusha hicho kipindi kwa usalama, lakini ataugua tena ukubwani, magonjwa yasiyoeleweka eleweka. Ni moja katika msichana ambaye ni rahisi kusikia amedondoka shuleni. Ni moja katika msichana ambaye unaweza akawa msomi mzuri sana shuleni, akawa anaongoza darasa, ghafla ukamuona amegairi kusoma au akawa amebadilika, ameshuka sana kiwango chake kutoka kuongoza hadi akawa mtu wa mwisho. Au ni moja katika msichana ambaye anaweza kaenda shuleni akawa haelewi kabisa, au kupata ugonjwa aina yoyote ambao pia utakuwa unamtesa, kupata kilema cha kwamba amezaliwa yuko vizuri, lakini katika kipindi chake cha utu uzima akapata ugonjwa utakayemtia kilema. Nilisahau kuisema kwa wanaume pia, kwa wanaume ipo ara wanaume na ara wanawake. Nilisahau kuisema kwenye F ya wanawake na wanaume pia ipo, kupata kilema katika kipindi chake cha ukubwa, kwa sababu kumbuka F na R ni nyota inayofanana, ni nyota moja, nyota namba 6, sayari ya udongo, nyota ya mashuke, udongo yabisi. Ni moja katika msichana ambaye atakuwa mpole katika mwonekano, mpole akiwa katika maongezi, lakini mwepesi wa kukasirika. Ni mwepesi wa kukasirika, na akikasirika anakasirika kweli kiasi kwamba panalipuka. Ni moja katika wasichana ambao hawana bahati ya mapenzi au mahusiano, kwamba mara kwa mara mapenzi yake yatakuwa yanavunjika au mahusiano yake yatakuwa yanavunjika. Na endapo atatokea mwanaume kabla hajawahi kuishi na mwanaume au kuolewa, mwanaume wa kwanza mwenye nia ya dhati ya kumuoa. Kumbuka sayari ya udongo ina bahati sana ya ndoa. Sayari ya udongo ni BNZ, FR, JV. Ni watu wenye bahati ya ndoa, hasa ndoa za mapema. Lakini mwanaume mwenye nia ya dhati ya kumuoa msichana atakayeanza na jina linaloanza na herufi R au F, mwanaume yule akiwa na nia ya kweli, wa kwanza kabisa Kumkusudia kumuoa msichana aliyepewa jina linaloanza na herufi R tangu kuzaliwa kwake, basi mwanaume wa kwanza huyu mwenye nia ya dhati, ndoa ile huwa haitimii, haifungiki. Yawezekana akatoa mahari, akatoa posa, barua, sijui mahari, vikafanyika hata vikao vya harusi, lakini mwisho wa siku ndoa ikaotambawa kwa aina yoyote ile, labda mume kupata kifo, mume kugaili, kutokea maugomvi, kutokea sababu ya aina yoyote itakayosababisha ndoa ile isifungike, na kama watailazimisha ikafungika, ni ndoa isiyemaliza miaka 3 ikavunjika. Hii ni kubwa sana katika herufi R na F kwa wanawake. Kumbuka R ni herufi ya 18 katika alfabeti A mpaka Z, lakini R katika mzunguko wa nyota 12 inaanguka kwenye namba 6 ambako ndio kuna F. Ndio maana nimetaja F kwa sababu kuna mambo mengine pia tukuyazungumza kwenye F, lakini ni nyota moja. Ni moja katika wasichana wenye hatari ya kuwa na ugonjwa wa akili, yani kuwa machizi katika umri wa miaka 25 kushuka chini, kuanzia kuzaliwa na mpaka kufika miaka 25. Anahitaji kuomba Mwenyezi Mungu au wazazi wake kuwa makini na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa umakini kutokana na jina alompa binti yao, manake anaweza kuwa na hatari ya kuchanganyikiwa kiakili katika umri huo. Mungu mpaka amvushe miaka 25 ndio itakuwa nafuu kupata uchizi, iwe wa kulogwa au sio wa kulogwa, lakini ndani ya miaka 25, kabla kuvuka miaka 25, anaweza kupata ugonjwa wa kurukwa na akili. Lakini pia kupata kilema kama nilivyotangulia kueleza, ugonjwa wowote utakayemfanya apate kilema inaweza kumkuta. Ni moja katika wasichana wanasimamia ukweli, lakini moja katika wasichana ambao waongo pia. Uongo huu unatofauti sana na uongo ambao tumeuzungumzia katika herufi O na C. C na O wanakuwa na uongo, wanajaribu kutoa mfano. Uongo wao uongo wenye faida, uongo wa kujisaidia kwenye jambo gumu. Lakini F na R wanakuwa na uongo, uongo ambao unawafanya waje kupuuzwa na watu. Uongo rahisi kuujua kama amedanganya. Ni watu wenye bahati mbaya katika kila jambo ambalo wanalifanya. Wanashirikiana vizuri na jamii, lakini kila jambo wanalolifanya haliendi kama wanavyotaka. Mahusiano yake yanavunjika vunjika hovyo, mapenzi yake yanavunjika hovyo, ndoa yake inavunjika au ndoa yake kuwa na makelele, maugomvi. Na wakati mwingine unaweza kukuta mwanamke mwenye herufi R akadumu kwenye ndoa, lakini baada ya miaka kadhaa, kuanzia miaka 10, 15, 20, ukakuta ile ndoa hakuna tena mapenzi ya ndani. Wanalala tu, yaani baba na mama hawako tena kimwili. Ni wanawake wakikasirika wanakuwa wakorofi sana sana. Wapole ndio, lakini wakikasirika wanakuwa wakorofi wakubwa mpaka kuletewa sifa mbaya. Ni mmoja katika wanawake ambao mara nyingi wanapata maumivu ya kichwa, kichwa cha kuuma upande mmoja, wanapata maumivu ya tumbo makali, wanapata maumivu ya miguu, wanapata hali ya kukosa ujauzito au kupata ujauzito na akaenda hospitali akapimwa na vipimo visionyeshe kwamba yeye mjamzito, hali ya kuwa yeye ni mjamzito. Ni mmoja kati ya watu ambao kupata watoto ambao wanalia sana kwa sababu yeye mama anakuwa na majini yanayokuja kumtisha mtoto. Ni mmoja katika watu ambao wanafanya mengi mema mazuri. Nakumbuka kidogo kidogo Kwamba sikuisema hii kwa wanaume kwenye R, sikuisema hii kwenye F na R wanawake na F na R wanaume. Na ikumbuka kuisema hapa sasa. Kama wewe ni mwanamke au mwanaume ulipitia kwenye F au R, ukumbuke kwamba unaweza kutenda mema sana kwenye jamii na mema yako yakageuzwa kwa mabaya. Watu ambao wanasemwa sana kwenye ubaya kuliko kwenye uzuri. Akili zao ni nzuri ndio, wanashirikiana na jamii vizuri ndio, lakini jamii inaweza kuwatuhumu sana mabaya kuliko mazuri. Kama anaanzisha biashara, kufilisika, biashara isiendelee ni kawaida. Kuingiza kipato kikubwa akavuma, lakini kuja kukuta kaporomoka, kawaida sana. Kupata magonjwa ya ajabu ajabu, magonjwa atakayougua muda mrefu ni kawaida mno. Kupata ajali, vifo vya ghafla au vifo vya kuugua ni kawaida sana. Kuumwa, yuko kitandani anaelekea kuiacha dunia huku akiwa anasema fulani ndio ameniloga, fulani ndio mbaya, mimi nakufa mie, ananiua fulani, fulani huyo namuona huyo, namuona fulani ananiangamiza. Kawaida sana, ili tu afe aache matatizo katika ulimwengu. Kumbuka hii ni nyota inayosimamiwa na malaika Zohari. Zohari ni malaika Mungu amemuweka kwa ajili ya kupeleka matatizo kwenye viumbe vyake. Sasa yeye anaiacha dunia, lakini anatakiwa wagombanishe wanayebaki hai. Ni mmoja katika wanawake ambao hata akizaa mtoto wake, mtoto wake anaweza kuja kumuita mchawi, hasa kuanzia miaka 30 kwenda mbele. Mtoto wake wa kumzaa anaweza kumkana na kumwambia wewe mama mchawi. Jamii ikamwita mchawi, waganga wakamthibitisha kwenye uchawi, hali ya kuwa yeye hana uchawi. Namkumbuka bibi mmoja alikuwa anaitwa Regina. Watu walimtuhumu sana uchawi mpaka wazazi wa watoto wake kumkimbia, mpaka serikali inakwenda kumpa msaada. Ina mambo mengi sana hii herufi R na F, nyota mashuke, nyota namba 6, sayari ya udongo. Ina matukio mengi makubwa ya misukosuko. Kwa bahati mbaya mnawekaga komenti zenu, sio kwamba sizisomi, huwa nazisoma. Mbona muongea mengi mabaya? Hapana, nafundisha. Nafundisha. Si kana kwamba nawaonea. Chunguza, utaona ninachokisema mimi. Mimi nasema vitu ambavyo ni rahisi wewe kuvipatia majibu, ni rahisi wewe kuvielewa. Chunguza kwa watu wako wa karibu. Kwenye 100% ni wastani wa 3% tu ndio wao wanakuwa wako wana uafadhali. 97% wanakaa kwenye haya maneno yangu kwa 100%. Wapole, watulivu, wacha Mungu, wanampenda Mungu, wanajali mambo mengi katika jamii, lakini wanabaki kwenye matukio ambayo yanawaangamiza sana sana sana. Mahusiano inakuwa shida, mapenzi inakuwa shida, kazi inakuwa shida, au biashara inakuwa shida, au ushirikiano kwa jamii, na hasa jamii ya kike. Kama yeye ni ara mwanamke na jamii yake ya kike huwa hana bahati nayo, bora kidogo wanaume inakuwa na afadhali. Kuona uchawi ndani ya nyumba, sikuisema F na R, F wanaume na F na wanawake, lakini pia F wanaume na F wanawake ni sawasawa na R, pia wanauona sana uchawi unaoingia ndani ya nyumba.
Na kufanya iwe vurugu vurugu, kuona wachawi sana, na mpaka kuonekana kama wapumbavu wanavyopambana kwenda kwa waganga, lakini kulingana na mfumo wa majini ambao pia wanayo kwenye miili yao. Kuumwa mgongo, hasa kuumwa kiuno. Mgongo hapa kidogo juu kidogo tu kwenye kiuno. Wanawake wenye herufi R na herufi F wanaumwa sana mgongo. Kuumwa tumbo, maumivu ya kichwa na maumivu ya miguu. Maumivu ya tumbo ya ajabu ajabu kama nilivyozungumza. Anaweza akawa mjamzito na akapimwa hospitali akaambiwa hana ujauzito. Anaweza akawa hana ujauzito na vipimo vya hospitali vikamthibitisha yeye mjamzito. Hana ujauzito akaambiwa ulikuwa na ujauzito umeharibika. Kawaida sana. Yaani sana. Kuchukiwa na ndugu wa mume. Hey, mbaya mno hiyo. Kubwa sana. Kama ameolewa mwanamke mwenye herufi R, ndugu wa mume kumchukia na kumnyima ushirikiano sana. F pia. Kumbuka kuna vitu ambavyo nimeviacha kwenye F sikuvikumbuka sana. Hiki ni kichwa jamani, na mimi siandiki, mimi natumia utafiti wangu. Kuna wakati nasahau. Hapa nawakumbushia F na R ni moja. Hivyo kama wewe ni mzazi, umetoa binti yako, umempa jina linaloanza na herufi R, utakiwa kuwa makini naye ili kumsaidia katika changamoto zake na kumsaidia katika kila mambo ambayo yanamsumbua, na usimkatie tamaa, umpambanie. Na kama wewe ndio mwenyewe mwenye herufi R, una watoto au huna watoto, una mume, kuna mwanaume aliyekuvumilia, hebu jitahidi kumvumilia zaidi, na usiache kufanya matibabu ya kimila na desturi. Kufanya matambiko ni kitu ambacho kitakusaidia sana. Kutembelea majumba ya kale Mashariki ya Kati, kwenye majumba ambayo yatakufanya ufanye ibada za kimila. Majumba ya kale kama vile unakwenda makumbusho Bagamoyo, ni kitu muhimu sana kwako. Na ukiambiwa hapa wazee wa kale walikuwa wanafanya ibada, hebu fanya ibada pale. Niongeze kitu, ni kwamba nyota hii inafanya iwe na misukosuko ya majini mpaka kushikwa akili na watu mbalimbali wa kiimani. Nitaizungumza kwa upekee kwa muda fulani, lakini hapa kwamba niweka kidogo. Mbaya zaidi kama atakuwa na wanaume wenye nyota adui na yeye. Nyota adui ni sayari ya moto na sayari ya upepo. Sayari ya moto ni kama vile A, M, Y, E, Q, I, U. M ni M iliyokamilika kama vile Muhamedi. Hiyo ni sayari ya moto, ni adui kabisa na yeye. Matatizo yanakuwa makubwa. Sayari ya upepo C, O, G, S, K, W ni adui kabisa na yeye. Sayari bora na yeye ni sayari ya maji D, P, H, T, L, X. Kumbuka KH ni H. Hamisi, Khalidi, Heri, zote hizo ukiziandika unaweza kuziandika na K, H, lakini hizo ni H. Kumbuka huu ni utafiti, sio kukurupuka. Hao wote ni H. Hao ndio wanaume bora kwake. Lakini HTLX matatizo yanakuwa makubwa, bora awe na D au P ambao ni maji kidogo, wako bora sana. Kumbuka kama hujanielewa, tafuta hapo D na P, wanaume au wanawake, utaona sifa zao. H, T, L, X, F, R zinafanana sana kwenye mambo mengi vurugu.
Kwa hiyo haitapunguza hata kama atakuwa ni maji ndio na we ni udongo ndio, lakini matatizo yatakuwa makubwa sana. Mfano mliona kuna yule mwanamke aliachana na Haji Manara, eh? Haji ni maji, yule mwanamke nakumbuka jina lake kama ni Ara hivyo, kitu kama hicho, lakini ni udongo, lakini bado vurugu zilikuwa na ndoa imevunjika. Ni kwa sababu nyota mbili zenye uvurugu, vurugu, vurugu, achilia upole unaoonekana, upole wao ni mdogo kuliko vurugu zao. Kwa hiyo pale panashindwa kuvumiliana. Bora iwe DP, itakuwa afadhali kupunguza matatizo. Hili natakiwa mlizingatie sana. Lakini moja katika watarajiwa katika uganga wa kienyeji, kulingana na kulogwa sana, kuona mambo mengi ya kichawi, kuharibikiwa mipango yenu, kuchukiwa, kwa hiyo unakuta unakwenda sana kwa waganga. Hiyo ni kama chuo kwako kujifunza mambo ya uganga na mila na desturi zetu. Uvaaji wa pete unahitajika sana kwa haraka katika jina lako. Pia hii nimesema uvaaji wa pete inahitajika, lakini sikuizungumza kwenye R wanaume na sikuizungumza kwenye F ya wanawake wala wanaume. Wote mnafanana, mnahitajika kuvaa uvaaji wa pete kwa haraka sana ili kujikinga na kupunguza matatizo machache katika maisha yenu. Nimalize kwa kuambia kwamba kuna mengi sana kuzungumza kwenye nyota hii na siwezi kuyamaliza, lakini unahitaji kuwa na umakini na usidharau mila na desturi licha na uchamungu uliokuwa nao, lakini vile vile ugundue kwamba kuna mambo mengi ya kichawi, na moja ya kitokeo ambacho sikisahau, kupata magonjwa mengi ya sehemu za siri. Mwanamke mwenye herufi R au F hupata magonjwa mengi ya sehemu za siri, fangasi, nini nini, yani purukushani fulani katika sehemu za siri, kwa sababu hawa ni wanawake wenye muonekano. Huwa mara nyingi Mwenyezi Mungu anawajalia kuwa na mashape, sura nzuri, wana haraka haraka, yani wakiongea wanaongea kwa haraka, wanataka jambo lao liende haraka haraka, lakini inakuwa tofauti, inakuwa kama ni tabia mbaya hivi. Lakini katika muonekano, utembeaji, yeah, nasema huyu ndio mwanamke, wana mvuto mkubwa sana, wadogo sana, yani kwenye uvumilivu, kwenye shida hawawezi kuvumilia, yani kuivumilia shida, wana roho ndogo sana. Kwa majina naitwa Ali Atibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Endelea kusubscribe katika chaneli yetu ya Allykk TV YouTube. Endelea kunifollow kwenye Instagram kama AliKK 2021. Mitandao mingine mingi ya kijamii pia endelea kunifollow na pia endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye 0765 5590 42. Napatikana